Kama kawa.
Kama kawa.
Furaha ya mwishoni, dakika za mwisho kabisa mnasawazisha goli ambalo mmefungwa dakika ya kwanza, tuseme sekunde kama ya tatu ya nne hivi. Vipi, mmejisikiaje mashabiki baada ya kupata draw hii ambayo wengi nadhani katika matokeo yenu hamkuyatarajia sana?
Kwanza hatuna furaha. Hatuna furaha kwa sababu tumecheza ovyo. Timu haina spirit, wachezaji kama vile wamelazimishwa kucheza. No chemistry, hakuna tactical and technical feasibility. Ukiangalia fiziki bado tuna struggle mpaka dakika hii. Hii mechi ya tatu consecutively hatujapata matokeo ambayo tunahitaji. Tumepoteza mechi ya kwanza na Horoya Athletics pale mjini Guinea Conakry nchini Guinea kwa goli moja. Tumekuja kupoteza dhidi ya Raja Casablanca juzi siku ya Jumamosi kwa goli 3-0. Leo tutarajia tungeanza kupata morali au regaining au starting point ya kuanzia kurudisha morali ya kikosi, wachezaji pamoja na mashabiki kutumia mechi hii ya Azam kama amsha amsha, lakini iliyotokea tumegawana pointi. Very sad enough ni kwamba Young African ana point 8 mpaka dakika ametuzidi. Kwa hesabu za ubingwa ni asilimia chache sana, 30 kwa 35 au 25 kwa 75 kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuna huzuni, hatujahuzunika, hatujafurahi, hatujaridhika na kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wetu baadhi. Ingawa kuna watu wamejituma, lakini bado kuna shida kwenye benchi la ufundi, bado kuna shida kwenye mchezaji mmoja mmoja kumuunganiko, lakini pia kikubwa zaidi management bado haiko stable.
Kwa nadhani kitu gani kifanyike ili kuboresha haya? Simba ifanye nini katika kipindi hiki ambacho bado haina umesema haina muunganiko? Labda unadhani kama mshabiki kipi kifanyike hasa?
Kwanza tumechelewa kwa sababu tayari madirisha yote mawili yameshafungwa. Kwa sababu makosa tumeshafanya dirisha kubwa, tuliletea wachezaji ambao hawajakliki moja kwa moja, matokeo yake tumewatoa sadaka au tumewatoa kwa mkopo. Alikuja Victor Akpan, alikuja Nelson Oko, wachezaji ambao hawajakliki moja kwa moja. Ni hasara kwa timu. Kuna kiungo unamleta Akpan, unakuja kumreplace na Tadeo Lwanga. Can you imagine? Unamleta Nelson Oko, unakuja kumreplace na Larry Bwalya, magician. Can you imagine? Kwa hiyo management imefeli pakubwa. Hizi lawama tumtupii kocha Robertinho. Kocha tutamlaumu bure. Hawa ndio wachezaji ambao nao ndio viwango ambavyo wachezaji vipo hivi. Atatumia hawa hawa. Nataka mpange nani atoe matokeo dhidi ya Azam ambayo ina quality kubwa. Azam ina Akamiko, ina James Akamiko, ina Sospeter Bajana, ina Tepsi.
Hapo hapo umesema Azam ni timu bora. Labda pengine huoni kwamba Simba nayo ni timu ilistahili kufungwa na Azam, au unaona kwamba hamkustahili kupata sare hii ya moja kwa moja?
Sisi ni giant team by the way. Tupo nafasi ya pili kwenye ligi, lakini pia hata kimataifa ukizungumzia CAF ranking tuko nafasi ya 10. Kwa hiyo Simba sio ya kushangilia leo draw. Yaani unaona tulikuwa tunatamani tunashangilia draw. Simba haijawahi kuwa Simba hiyo bwana. Ukweli ni kwamba kiwango cha wachezaji wetu kimeshuka kwa asilimia kubwa. Huo ndio ukweli. Mtoto mzuri unayempenda wewe lazima ujue madhaifu yake na umwambie ili ajisahihishe. Kama unampenda mwanao, lakini mwanao akionyesha tabia ambayo haifai kwenye familia, ukawa unamprotect kwamba ni kwa sababu ya upendo, humsaidii. Simba bado hatujawa vizuri, hatujawa bora, bado tuna struggle. Simba utafuta matokeo sisi na Azam. Kwa hiyo unaingia uwanjani unakutana na timu ya Azam ambayo ni timu bora by the way so far. Una lack concentration, unakosa kuwa na umakini, unaanza mpira kama unaanza na IF au kama unaanza na shooting. Unaadhibiwa sekunde 6 tu tumeadhibiwa.
Wakati goli linafungwa lile, Inonga alikuwepo pembeni, lakini pia Juma alikuwepo pembeni. Mfungaji alikuwa katikati, Dube. Pasi ikatoka kule kaingia. Labda pengine kitu gani ambacho nadhani kingefanyika hasa kwa mabeki wawili, huu muunganiko wao, pengine anasema labda pengine kwa sababu Juma hapati nafasi sana ya kucheza na Inonga.
Yaani kilichotokea ni tunasema lack of concentration, kukosa umakini kwenye mchezo husika. Yaani unaingia kucheza azifu unacheza na shooting, unaingia kucheza azifu unacheza na IF au Polisi Tanzania. Unacheza na maturity player kama Prince Dube. Kosa moja anaitumia kuadhibu, unaona?
Mara ya pili anawafunga hiyo.
Yeah, exactly, si makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Yaani wewe unaanzisha mpira katikati unapiga mbele, maana yake uko una attempt shambulio la haraka, na kati wao tayari washatusema walishaisoma Simba, wakaona Simba dakika 15 za mwanzoni huwa inakosa utulivu. Unanielewa vizuri? Makocha wote wakiangalia michezo ambayo tumecheza, Simba tumefungwa magoli ya mwanzoni kuanzia dakika 1 mpaka 15. Game ya Guinea ya Horoya Athletic Club kule mjini Conakry Guinea tumefungwa kati ya dakika 1 mpaka 15, si ndio? Lakini mechi yetu na Raja Casablanca dakika mapema sana. Kwa hiyo walishajua Simba ni type hiyo kwamba Dakika za mwanzoni Simba na lose concentration kwa sababu anakuwa bado ana wenge. Kwa hiyo ukitumia opportunity vizuri au uka press kwa hali ya juu ukapata goli la mapema unamfunga. Ndio alichokifanya Azam.
Kwa namna nyingine tuseme kwamba mashabiki ambao wanaongea sasa hivi kulaumu kwamba timu bora achiwe Mgunda, wewe kwa upande wako nadhani kocha ni tatizo, kocha tatizo ni wachezaji?
Brother, shida sio kocha. Sisi Simba ukiangalia shida ni uongozi, sio kocha brother.
Na uchaguzi mmefanya juzi juzi tu hapa.
Brother, shida sio kocha. Tutafukuza brother, hata umlete Pep Guardiola wa Man City kwa Simba hii hapa. Akija Raja hapa atachukua matokeo. Akija Wydad Casablanca hapa atachukua matokeo. Akija Al Ahly hapa atachukua matokeo brother, kwa Simba hii, kwa sababu bado hatujawa na Simba ile bora. Simba miaka mitatu miwili nyuma sio Simba hii brother, tuongee ukweli. Mimi najua Simba bro.
Kwa hiyo shida sio kocha.
Shida sio kocha brother. Kocha anadeliver material. Kocha anakupa material wewe. Ana inject material kwenye brain yako, kwenye mwili wako anakuandaa dhidi ya opponent ambao unataka kwenda kucheza naye. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kuyadigest yale material na kuyatohoa wakati wa mechi husika. Sasa usipoyatoa kosa nani? Umeona pale mtu kama John Bocco cross inapigwa na Pape Ousmane Sakho, baada ya kuunganisha anaanza kujikanyaga. Ni kosa la kocha hilo? Hilo ni kosa la kocha? Sio kosa la kocha. Ni kosa la mchezaji mwenyewe. Kwa sababu kocha ameshakupa positioning, ameshakueleza, ameshakufundisha maana touching balls, kujiposition, receiving balls, namna ya kuscore. Skills zingine na sanaa nyingine ni wewe mwenyewe mchezaji. Na wala sio kocha. Kwa hiyo huyu kocha ni mzuri. Juma Mgunda ni mzuri, Robertinho na CV nzuri, ni kocha mzuri sana. Isipokuwa quality players ambao tunao sasa hivi sio wachezaji wa kutupa matokeo tunawataka. And that's why ukiangalia mechi ya Raja tumekutana heavyweight. Ukitaka kujua sisi Simba bado, angalia mechi ya Raja. Tulizidiwa kila kitu. Mimi mechi ya Raja nikimbia, sikuongea na vyombo vya habari. Baada ya game nikakimbia kwa ningeongea nini? Quality. Angalia mchezaji kama Rogers yule, Rogers Ben Bros Arohu. Unamkumbuka mchezaji? Yule mchezaji thamani yake ni dola milioni 5. Dola milioni 5 maana yake ni bilioni 12. Mchezaji ndio kiungo wao wa chini huyo, ambaye alikuwa anacheza ule mfumo wa 4 1 2 4 1 3 2. Yeye alikuwa anabaki peke yake katikati. Wakishambuliwa wale Raja alikuwa anashuka chini, wanakuwa watano kwenye box area ambako John Bocco anakuwa anabaki mtu huyu. Inakuwa ni 5 against 1. Maana yake huwezi kushinda. Mipira ya juu ikija, cross za Shomari Kapombe, za Shabalala, wale watano wanammark nani? Mtu mmoja. Wanaokoa kirahisi. Kwa hiyo huwezi kupata goli kwa timu hiyo. Wakishambulia wao wataanza diamond shape. Ndio anakuja yule winga wao Mohamed Kaba, Mohamed Kaba, Hamza Kaba. Unaona Hamza Kaba? Yule thamani yake dola milioni 2, B4. Sio nzuri. Kwa hiyo kikosi chao kizima cha Raja thamani yake according to transfer market ni bilioni 49. Haya, unakwenda kukutana na kikosi chetu cha bilioni 5. Tofauti ni mbingu na ardhi brother. Kwa hiyo utaadhibiwa asubuhi, utaanza kulaumu kila mtu. Ndio maana siku ile tulizidiwa pakubwa, tukaferi kwenye possession, tumeferi kwenye kumiliki mpira, tukaferi kwenye technique. Wakawaacha nyewe macheza, wao wakaja na strategy plan kwamba wanacheza dakika 15 za mwanzoni wanapata goli wana relax. Nyewe macheza huko kwenye eneo la 14 zone ambao ni eneo ambalo 14 zone, 16 zone, 19 zone hamfiki, mtapataje magoli? Hamna wachezaji ambao wana pressure kubwa, wanazuiwa. Watu wanafanya man to man marking. Roger anageuka kama tiara, akigeuka hivi, Inonga kiacha hatua moja ameachwa. Matokeo yake ukizidiwa unacheza rafu, akasababisha penalty. Unaelewa vizuri? Mara ya kwanza katika kipindi cha kwanza alizidiwa nani pia Henock Inonga. Alisababisha penalty ya wazi, mliona. Kule ni kuzidiwa. Ile ni technical, physical na akili ya mchezaji na speed ya mchezaji. Anakamata mali, anakuzidi hatua moja. Hatua moja tu mshiki. Ili umshike utakao mvute shati au mkono kwa nyuma au mkate kwa nyuma. Faure, bahati nzuri Faria ule mchezo haitubeba sana brother. La sivyo siku hiyo tukapigwa 5. Kwa hiyo kama tunataka kuchukua kombe la Afrika brother, lazima tuambiane ukweli. Quality player. Lazima tuambiane ukweli, tusajili wachezaji ambao ni quality wa viwango vikubwa ambao watatuvusha. Lakini hatuwezi kuwa wachezaji wa design hii ambao tunao tukategemea watatupeleka kuchukua kombe la Afrika. Sio kweli brother.
Shukrani sana.
Hata leo ukiangalia tumefeli pakubwa kwa sababu wameshatujua sisi ni Simba aina gani. Wewe tulikuwa tuna shida ya mtibabu wa kiungo wa chini kwa miaka mingi. Unatuletea Ismail Sadogo ambaye amekaa mwaka mzima nje hajacheza. Ni kutudharau sisi mashabiki wa Simba na kutukosea heshima.
Pamoja sana.